Wa kampuni ya Mkwawa. Ninaye pembeni hapa mkurugenzi, naibu mkurugenzi wa kampuni ya Mkwawa. Naomba pia naye achangie. Nashukuru sana. Kwanza napenda kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kutukaribisha kwenye sekta ya tobacco na waziri wetu kwa kunipa nguvu kutusapoti kwenye sekta ya tobacco. Sisi tulikuwa kwenye biashara ya tobacco kwa muda mrefu. Serikali imetusapoti kwa kutupa kiwanda kuhakikisha tumekuja kusaidia wakulima. Sisi kama Mkwawa kwa kweli tumejipanga. Nadhani tulianza mwaka jana, tumejipanga kununua vizuri kwa support wakulima na tumeweza kuwasha mwaka jana kiwanda cha Morogoro. Kwa hiyo tumeanza vizuri kwa kuwasha mwaka jana kiwanda cha Morogoro. Mwaka jana ndio tulikuwa wa kwanza na wageni kwenye biashara, lakini bahati nzuri kwa support tuliokuwa naye kwa Mheshimiwa Waziri na Rais na nchi wa viongozi wote, tumeweza kupandisha sana zao la tobacco. Tumecontract karibu milioni 45 ambaye ni volume kubwa sana tumeweza kuongeza. Kwa hiyo ninachotaka kusema wakulima waende warudi mashambani. Mkwawa tumejipanga vizuri, tuna masoko ya kutosha na kwa kweli tumesaidia na nadhani tutasaidia sana kuwashawishi wakulima warudi mashambani. Naomba sana nitoe agizo kwa walioacha kulima tumbaku, naomba mrudi mashambani kama tulipoona mwaka jana na mwaka huu mtaona imerudi kampuni ya nyumbani, na lazima tutawajali sana wakulima wetu ili warudi na walime tumbaku ya kutosha. Kwa kweli tumejipanga kwa masoko ya nje, tuna soko kubwa sana na na imani kabisa kama ilani ya chama inaposema mwaka 2025 kufika tani 200,000. Sisi kama Mkwawa nataka kusema tumejipanga by 25 sisi kama sisi tufike 120, na na imani kabisa kwa kudra Mwenyezi Mungu tutafika
Mwaka huu umepanga kupata
milioni 45, na na imani tutafika malengo yetu.
Richard Andrew Samtwa, naibu mtendaji mkuu wa kampuni ya Mkwawa. Hii kampuni imeanza kazi mwaka jana tarehe 4 mwezi wa 6. Ni kampuni ngeni kabisa. Ilipewa jukumu na serikali kuwasha kiwanda kile cha Morogoro, na jukumu hilo kweli limetekelezwa vizuri, kiwanda kimewaka. Na mwaka jana kama mkiangalia utaratibu wetu, tulikuwa hatuna mikataba, lakini kwa agizo, kwa maelekezo tulikuwa tumepewa, tuliambiwa ni lazima kiwanda kiwashwe na swala la tumbaku tuiachie serikali. Hilo jambo limetokea, kiwanda kimewaka as we speak right now. Na baada ya ile ya mwaka jana, mwaka huu tunanunua tani milioni 45. Sasa si kawaida sana kwa kampuni ambayo haijatimiza mwaka mmoja kuingia tukiwa wapya, lakini leo hii ndio wanunuzi wakubwa nchini Tanzania. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana imefanyika ambayo kimsingi ni kushirikiana na wenzetu upande wa wakulima. Kwanza kwa kuhakikisha kwamba tumbaku inanunuliwa kwa wakati, lakini pia malipo ya mkulima yanafanyika kwa wakati, na pia tumbaku ilikuwa inaondolewa katika maeneo ya wakulima kwa wakati. Sasa unapozungumzia ilani ya chama ambayo inasema tuzalishe tani 200,000 kufikia 2025, muhimili mkubwa pamoja na sisi wanunuzi kuwepo, muhimili mkubwa wa kuweza kufikisha hilo jambo ni wenzetu wakulima. Kwa hiyo ukifanya nao kazi kwa karibu, mkahamasishana, mkashikana mkono, mkafanya kazi kama timu, jambo hili linawezekana. Na niseme tu kwamba kama alivyosema ndugu yetu, kaka yetu, mmiliki wa kampuni, kwamba tumejipanga kwa kuangalia soko la ndani, lakini pia soko la nje. Kwenye miti tunakuja na mkakati, kwa sababu pamoja na kupandisha zao, changamoto kubwa ambayo sekta tasnia ndogo ya tumbaku imekuwa nayo ni upandaji miti. Lakini niwahakikishie kabisa kuna mazungumzo yanaendelea, kuna mkakati ambao sitausema leo unafanyika kwa sababu unahitaji baraka ya serikali. Nafikiri mmemsikia leo Mheshimiwa Waziri akizungumzia hilo jambo, nikuonyesheni kwamba lina utashi wa serikali, na tunaamini kwamba tukishashikana mkono serikali, wakulima na sisi Mkwawa, jambo hili linawezekana. Kwa tutahakikisha kwamba sio tu tunakuza zao, lakini tunakuza zao kwa kutunza mazingira yetu.
Labda mimi
Morogoro kihistoria ni mkoa wa kimkakati kwa maana ya viwanda. Hata kiwanda ambacho sisi tumekichukua Kienda kwenye historia, kilikuwa kiwanda cha serikali, na sio tu kilikuwa cha serikali, lakini kilikuwa kiwanda peke yake nchini. Hivi vingine vyote vinakuja, na sasa hivi nchi ina vinu hivi viwili. Na tumbaku kama zao kisheria hutakiwi kuipeleka nje. Soko kubwa la tumbaku tuna export kwenda nje, lakini ni lazima u add value. It's one of the crops ambazo sheria zake zimewekwa vizuri sana. Mazao mengine mengi tuna export nguvu kazi, lakini hili toka mwanzo sheria imekaa vizuri, huwezi kuitoa bila ku add value. Kwa maana hiyo, huko kihistoria alikuwa na add value pekee yake, kwa maana ya kinu ilikuwa serikali kabla ubinafsishaji uliofanyika mwaka 97. Ndio akachukua Marekani ambaye amekushaondoka nchini. Kiwanda kikakaa miaka 4 kikiwa hakifanyi kazi. Ndugu yangu, kaka yangu alipochukua hilo jukumu, alikwenda akakinunua kiwanda ambayo inaonyesha seriousness. Hakuanza na mashambani, alianza kuwekeza kwenye kinu. Na tunamshukuru kwa sababu wengi hawakuamini kwamba kile kinu kingewaka kwa wakati ule, lakini kile kinu kimewaka na kiko Morogoro. Kwa hiyo kujibu swali lako, kwa maana hii changamoto uliyoiweka mbele yetu ni kwamba tuko pale kihistoria, na Morogoro ilikuwa inaonekana kama ndio mahali ambapo viwanda viwepo kwa sababu ya economies of scale. Zao lilikuwa linatoka Songea, linatoka Iringa, linatoka Tabora. Optimum point ilikuwa ni Iringa, ni Morogoro. Ndio sababu za kuwepo viwanda. Lakini as we grow, mtu mwingine akiamua kujenga kiwanda Tabora ni jambo jema, lakini pia tukumbuke kwa sababu ni export crop, bado atapita kwetu pale Morogoro, analipeleka wapi? Dar es Salaam. Kwa sisi tuko karibu zaidi kwa wastani tuko karibu zaidi na port kuliko huyu atakayekuja. Kwa hiyo kuna mambo ya economies of scale ambayo lazima tuangalie.
Mi kwa jina naitwa Mele Mpiwa Kagembe, ni mkulima kutoka Ufuruma. Soko la leo kwa kweli naona linaenda vizuri. Wakulima wenzangu, nawaomba tuendeleze ukulima wetu bora, tufunge vizuri mitumba zetu ili tupate pesa nyingi.
Kwa jina naitwa Miraji Matembele Mdaki, naishi kata ya Ufuruma kwa chama cha msingi cha Ufuruma. Mimi nashukuru sana kwa kampuni ya Mkwawa na nashukuru Mheshimiwa Rais kutuletea makampuni ya kununua tumbaku. La msingi na washauri wakulima wenzangu tufunge tumbaku vizuri, tusichanganye.